Mheshimiwa waandishi wa habari. Asante, karibuni. Leo tulikuwa na shauri, tulikuwa tunaendelea na mashauri yetu ambayo yako mbele ya kamati ya haki, kinga, maadili na madaraka ya Bunge, na leo tulikuwa tunaendelea na shauri la Mheshimiwa Jerry William Silaa ambaye yeye leo hakufika mbele ya kamati hii na hatuna taarifa naye, hatukupata taarifa naye yoyote ya kwa nini hatofika kwenye kamati hii. Sasa sisi kwa mujibu wa kanuni na sheria ambazo ni za haki, kinga, maadili na madaraka ya Bunge, Mheshimiwa Spika yeye ndio mleta shauri. Kwa hiyo tulichofanya kwa kutumia sheria hizo hizo, nimeomba kibali kwa Mheshimiwa Spika ili aweze kukamatwa na kuletwa hapa kama ambavyo sheria zetu zinavyoturuhusu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika kisha ridhia, basi ataletwa hapa kwa mujibu wa sheria. Kuna swali lolote?
Ndio.
Karibuni.
Na kwamba hilo shauri bado linaendelea ama?
Shauri linaendelea. Hata jana niliwaambia leo tulimuita ili tuendelee na shauri lake kwa sababu juzi tulikuwa tujamaliza, na kwa kawaida anaendelea na kiapo chake kile kile, kwa hiyo ana taarifa za kutosha, lakini mpaka tunaanza tulimsubiri muda wa kutosha, kama nilivyowaambia hakuleta taarifa yoyote. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria na kwa sababu hakuleta taarifa yoyote, hata kwenye mahakama za kawaida kama hukuleta taarifa yoyote siku ya kusikilizwa au siku ya wewe kuapia mahakamani, huwa wanaandaa arrest warrant. Kwa hiyo na sisi kama kamati tumemwomba Mheshimiwa Spika, tunasubiri kibali chake ili ikiwezekana kesho saa 4 asubuhi aweze kuletwa hapa na vyombo vinavyohusika na mambo ya usalama. Kuna lingine lolote?
Jamani, maswali.
Kwamba atahifadhiwa wapi? Sasa hiyo ni jukumu la watu wa usalama, lakini kwa kawaida hata mhusika yote anapokamatwa anakuwa kwenye mikono salama. Swala kwamba je, akikamatwa leo, hiyo itategemea kibali kitatoka saa ngapi na watu wahusika watapelekewa muda gani. Unapokuwa yani ile arrest warrant ikitolewa hata mahakamani, wale ambao waishapewa lile jukumu la kumwarrest huyo mtu watamkamata tu muda wote. Sasa anahifadhiwa wapi mpaka kuletwa kwenye eneo la mahojiano, hiyo sasa linakuwa kwenye mikono mingine ya watu wa usalama. Lakini sisi kama kamati tunatarajia Mheshimiwa Spika akisharidhia kuletwa na vyombo hivyo kesho saa 4 asubuhi.
Labda
Mwenyekiti akishaletwa ndo ana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.